Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Elisha Mpawenimana.
Na?
Elisha Mpawenayo.
Elisha Mpawenayo.
Yeah.
Unachezaga mpira?
Hapana, mimi sijasagi.
Ah, ila unaimbaga kanisani?
Ndio naimbaga.
Unaimbaga sauti ya ngapi?
Mimi mara nyingi naimbaga sauti ya mbili.
Ya pili.
Da.
Okay, sasa Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
12.
Yeah.
Sio 13?
Ah, ni 12.
12.
Yeah.
Sawa. Katika wale wanafunzi wa Yesu 12, Musa alikuwa ni mwanafunzi wangapi wa Yesu?
Musa.
Wewe ukiwa unakumbuka kipindi kile ambacho alikuwa anaenda sijui Galilaya na wanafunzi wake.
Musa kweli hapo sijui kweli.
Haukumbuki lakini?
Asikumbuki.
Sasa kwa nini unashindwa kukumbuka wakati wewe unasema kwamba wewe ni mtu wa Jumapili tena unaimbaga tena hata na sauti ya pili? Unashindwaje sasa kujua sasa? Ni maana wewe usomaji Biblia.
Mi mara nyingi sisomagi Biblia ila kidogo kidogo nasoma, ila si mara nyingi. Itawezekana ikawa sijapafikia, ila nitapafikia kidogo kidogo.
Ah.
Ndio.
Lakini unakumbuka lakini alikuwa mwanafunzi wa
Musa alikuwa na wanafunzi ila sijui alikuwa wangapi.
Alikuwa mwanafunzi lakini ukumbuke alikuwa ni wangapi?
Yeah.
Sasa kwa sababu alikuwa 12 au basi bahatisha tusikie katika 12 kuna moja mbili mpaka 12, bahatisha basi. Kama watano vile wa sita.
Kama wanane hivi.
Kama wanane.
Yeah.
Ah, okay. Ila unaimbaga sana.
Mimi naimbaga.
Tuimbie kidogo basi mwanangu, shika mic kidogo.
Ah.
Tupate hata na radha ya sauti yako.
Ah, sasa hivi kuimba, yani nishasikia ni kikohozi huko.
Ah, una mafua.
Vibaya. Eh, ndio.
Basi mwanangu haina noma.
Haina noma.
Nikutakie Jumapili njema.
Ah, na wewe pia.